Uhali gani mpenzi mtazamaji wa Simba TV, ni katika juma lingine tena kwenye kipindi chako bora kabisa cha michezo. Si mahala pengine, ni hapa hapa Simba TV ndio ambapo unaweza kupata taarifa zote zinazohusiana na Simba Sports Club. Taarifa yenye uhakika kabisa ni hapa Simba TV, ndio mahala ambapo unaweza kuona taarifa zote za Simba, si mahala pengine kote. Ukitoka hapa, tembelea mitandao ya kijamii ya Simba Sports Club, huko ndio unaweza kukuta taarifa zote ambazo zinahusiana na Simba Sports Club, si mahala pengine kote. Mimi ni Tobias Sebastian ambaye juma hili na ripoti au nimeandaa Simba TV kutokea hapa Ismailia, Egypt. Kuna mambo mazuri ambayo yanaendelea hapa. Wewe mpenzi mtazamaji wa Simba TV utaenjoy mara baada ya kuona na kusikia taarifa hizo. Habari ya kwanza ambayo tuko nayo ni kocha mkuu Fadlu Davids, yeye anazungumzia maandalizi ya Preseason hapa Ismailia Egypt, lakini pia amezungumza kuhusiana na dirisha hili la usajili, wachezaji walioondoka, lakini pia wachezaji walioingia, na amezungumza pia bado hajamaliza, kuna mashine nyingine tutazitambulisha. Sambamba na hilo, mchezaji wetu mpya Morice Abraham, yeye amezungumza vitu tofauti tofauti, tutapata nafasi ya kumsikia na nini ambacho amezungumza. Mwisho kabisa tutamsikia mratibu wa timu yetu Abbas Suleiman Ali, yeye amezungumza kwa nini Simba Sports Club imekuja hapa Ismailia Egypt kwa mara nyingine tena, lakini pia amezungumzia kiujumla kambi yetu hapa na kwa nini tumekuja hapa, vitu gani vinapatikana, nini na nini ambavyo vimetuvutia kuja hapa Ismailia Egypt. Mimi ni Tobias Sebastian, tupate mapumziko mafupi kisha tutarejea. Mara baada ya kutoka kusikia mapumziko hayo, hebu tumsikilize kocha mkuu mtaalamu Fadlu Davids, yeye akizungumza kuhusiana na wachezaji wapya ambao wameingia katika kikosi chetu, lakini pia akiwazungumzia wale ambao tuliwapa thank you, lakini mwisho akimaliza kuzungumzia kwa nini tumekuja hapa Ismailia Egypt kwa ajili ya kuweka maandalizi ya msimu ujao, kwa lugha rahisi unaweza kuita Preseason.
Yeah, I think it's difficult for us that we lose our leadership group. 3 out of the 5, is Shaba being our captain, Che Malone, one of the captains, and of course Fabrice, one of the captains as well. And that leadership that we had in the team, of course, have all left for different reasons. But that is football. You move on, you rebuild, you re-strategize, and now the new players coming in gives our team a fresh look, fresh energy. You cannot replace a Fabrice with another Fabrice. You can only replace a Fabrice with a similar type profile, and that is where the recruitment job has been done in the off season. A huge credit to the recruitment team, and especially Mels, that has worked hard behind the scene to be able to get us these profiles that fit our playing style, that will be able to help and strengthen the team and try to close the gaps that were missing in the last season, where we missed in terms of squad depth, in terms of squad quality. And of course, this season we don't really want to have a bloated squad. We want to have a small squad, a happy squad, and the competition in the squad, so that if one player is playing and the other player can compete for a place. And last season we had good depth for the NBC Premier League, but we didn't have enough depth in terms of quality for the CAF Confederations Cup. And of course, this season we go a different level. We go to the Champions League, and we know in the Champions League we need a highly, highly competitive squad. I think Simba and Simba fans has felt the wrath of Jonathan Sowah. He's given us sleepless nights when we played against him, his physical attributes, but more importantly, his goal-scoring exploits. But with goal-scoring exploits, it's the mentality that he brings, and we already see it in the training session now. Every session, every exercise, he wants to win, and that winning mentality is so, so important. We know his qualities as a striker is there, everybody knows, but now it's about the details, because the striker and the attacking department is the first line of pressure. You construct the press, you initiate the press, and this is where, again, Sowah needs time to adapt, but he understands the Tanzanian league, and He will give us a huge input, not only in the local front but also in the international front. Morice has played his football outside of Tanzania. He brings a huge experience at a very young age, educated left foot, fits our playing style, our playing model. He's always thinking two steps ahead before he receives the ball. He can already see the next pass. And luckily for us, he's been training with us for the last 2 months of the previous season. So the adaptation is quicker. He understands how we train, he understands what we want. Now it's, of course, getting him to the physical level that he needs to be, and then, of course, getting to understand in details, because he's not part of match day squad, he's not part of real tactical sessions last season where it was preparing for big matches. So now more focus on him, doing his individual development plan and working out that those steps that can enhance his qualities that he already possesses. Bajaber, Mohamed, what can I say? Of course, he's worked under South African coach in the national team, Benedict McCarthy, and seeing the profile, watching matches of him, seeing what qualities he can bring. It was very important from the recruitment side and Mel's giving us the information on him, and then us watching as a technical team deeper into his matches. And then, of course, you get the details from the personal level life, where he comes from, what is his family life like, what has he been through so far. It was a perfect fit for us in relation to what we need. He's a player that is a professional in relation to what our players can look up to. Always trying to do the best in terms of nutrition, in terms of diet, in terms of activation and details that we use as a technical team, but the local players, players in Africa are not yet on that level of the European mindset, and he has that European mindset to be able to not only see Simba, but to reach European level. And he definitely has the qualities, he definitely has the potential. He's had a bit of an injury in his towards the end of or the last match of the last season, and even the national team has been slowly progressing him, and that is exactly what we'll do now. We do the proper medical, proper testing, MRI scans, and all are clear. But now it's just about strengthening the right muscles, getting the balance in the body to be able to now work at high intensity. So those steps and those processes are being done now. And once he's fit and once he's going, we'll see a top, top player in our attacking front definitely contributing to goals and assists. Of course, we don't have our international players at the moment, busy with the CHAN. But of course, it's a bit of unusual Preseason, where first of all we had two groups, and secondly, the international players of Tanzania are not here. So those are the heartbeat of your team, that are the leaders of the team. So it's CHAN. We want Tanzania to do well and go all the way. Congratulations to them for achieving already what they have in their first group game. And we hope they can go all the way right up until the final and make the country proud. And we will only get them back after the tournament, hopefully. We get to the final, and yeah, but it's easier for them to integrate and easier for them because they understand us as a technical team and how we do things. So there are still more players coming, joining on the local front and on the international front.
So are you happy for transfer window?
Yes, it's been, I think, a good transfer window so far. Really important signings so far. But of course, it's not about 3 players, 4 players, 5 players coming in. It's about the team and it's about the group and how can you... I always had the saying, it's not to say this star and this star and this star makes up your team. No, it's the The mix, and it's the right balance, and it's the players who can execute the playing style in relation to how we see football. And of course, we have a playing style like Simba, attacking, high pressing, counter pressing, building up through the back, playing the match in the opponent's half as much as possible. Yeah, it's about now finding those players that can gel together, that can have that non-verbal communication, that can get to understand, that can complement each other's strengths, and that is what preseason is about, is finding out the strengths, the personalities, the right mix to have a really, really strong competitive team to surpass what we did last season.
Huyu ni mtaalamu Fadlu Davids, yeye akizungumza zaidi katika eneo la ufundi. Sambamba na hilo, tumsikilize mchezaji wetu mpya Morice Abraham. Yeye kuna mengi mazuri ambayo amezungumza kuhusiana na Simba Sports Club na vile ambavyo alitamani kukufikishia wewe mshabiki mwanachama wa Simba Sports Club mara baada ya usajili wake kukamilika. Uliwezaje sasa kumvutia head coach wa Simba Fadlu mpaka akafanya maamuzi ya wewe kuweza kusajiliwa?
Naamini hata yeye mwenyewe alikuwa surprised na kiwango changu, kwa sababu hata ukiangalia kimwili hivi mtu akikuangalia anakuona huyu bwana, lakini then nilivyoingia uwanja wa mazoezi, nakumbuka mimi nimefanya naye mazoezi ni siku mbili. Siku mbili, alafu timu ikasafiri kwenda Zanzibar, wanajiandaa na mechi na Stellenbosch kwa kama wiki hivi. Baada ya siku ya pili, kesho yake ambao wanasafiri, nikakutana na mwalimu nikaongea naye, akaniambia sisi tunasafiri na timu, tutakuwa kwa muda wa wiki mbili, lakini kwenye budget ya kusafiri na timu tumeambiwa tuchukue wachezaji ambao tutawatumia kwenye mashindano. Kwa hiyo wewe baki tusubiri mpaka timu itakaporudi. Then akaniambia usinikimbie, usiende kokote, wewe nakuhitaji, baki hapa hapa. Head coach. Kwa hiyo nikamsikiliza uzuri, tulikuwa na mazungumzo mazuri. Ni mtu ambaye anapenda kufuatilia, hata ambapo alikuwa amesafiri tulikuwa tunawasiliana, anataka kujua condition yangu naendeleaje na train vipi.
Sawa. Pengine maisha ndani ya Simba kwa muda huu mfupi yalikuwaje?
Maisha kwa muda huo mfupi yalikuwa mazuri kwa sababu mimi sijategemea kwamba watu wangenipokea vile. Nilikuwa napata support kutoka kwa wachezaji wenzangu. Of course ni wengi ambao nilikuwa nao kwenye timu ya taifa, Taifa Stars, lakini pia hata wengine wageni nilikuwa tukikana nikizungumza nao naona kabisa ni watu ambao wanaongea positive yani. Kwa hiyo maisha yalikuwa mazuri, kwa mapokezi yale, kwa hiyo nikajiona kama niko nyumbani.
Haya, tuanzie hapo sasa Momo. Hatimaye siku ikafika ukapewa taarifa sasa Simba inakuhitaji rasmi, sio majaribio tena, usaini mkataba uwe mchezaji mpya wa Simba. Uliipokeaje? Nani alikwambia? Ulichukuaje hiyo taarifa na ulikuwa kwenye furaha au hali ya namna gani?
Mimi kwanza taarifa nilipopata nilikuwa kwenye hali ya furaha, nilikuwa so excited. Nakumbuka taarifa napigiwa simu, nilikuwa nipo Masaki, ili kama nilikuwa nipo Masaki na Captain Samatta, nilikuwa na kina Imidi tunafanya mazoezi kule. Kwa hiyo nikapigiwa simu nikapewa taarifa, bwana Simba wame draft contract ya hapa ya proposal ya kwa ajili ya wewe kwenda kuitumikia hii timu. Kwa hiyo nilikuwa nakumbuka taarifa alinipigia simu manager. Alinipigia kwanza manager party, akaniuliza, vipi? Nikamwambia fresh. Akaniambia na taarifa zako hapa, lakini nilikuwa nataka kujua ni wewe ambaye tutazungumza na wewe au kuna watu ambao wanakusimamia. Nikamwambia na watu wangu ambao wananisimamia ambao ni sema player management. Kwa hiyo nikawapa contact zao, nikamwambia tutazungumza nao. Kwa hiyo yeye akazungumza na manager, then manager akanirudia mimi, akaniambia hawa watu bwana wako interest, wanataka kuweza, wanakuhitaji wewe kwenye timu yao. Kwa hiyo wakasema tuta arrange kila kitu kitakaa sawa, alafu then sisi tutakurudia, tutakupa taarifa ya wewe kwenda kusaini mkataba. Kwa hiyo ndio ilikuwa hivyo, nilikuwa so excited kwa kweli.
Ulikuwa unafanya nini muda huo?
Muda wa mazoezi.
Yaliendelea?
Yaani ndo tunajiandaa kuingia mazoezini. Kwa hiyo naamini hata kwanza tu intensity ya mazoezi yenyewe iliongezeka. Unajua unacheza una furaha kwanza kwa sababu ni umekaa, then kwa sababu sisi wachezaji unajua kukaa bila kucheza unakuwa so down. Kwa sababu sisi tunapenda kucheza, kwa hiyo unapopata simu kama ile ya kutumikia timu kama Simba, Ukiangalia sasa hivi ninaenda kushiriki Champions League, kwa hiyo ni big opportunity kwangu mimi.
Sawa. Ukaribu wako wewe na Samatta upoje? Na je, Samatta amechangia kuja kucheza timu yake iliyomtoa kimaisha?
Ukaribu wangu mimi na Samatta mkubwa, yaani mkubwa sana, kwa sababu hata safari yangu mimi ya kutoka hapa kwenda Serbia ilianzia kwake yeye, kwa sababu nakumbuka ilikuwa mwaka 2020 ndo nilianza kuzungumza naye, nikamuelezea pia na ndoto zangu. Akanambia hamna shida, ngoja tutawasiliana zaidi afu tutaangalia tunasaidiana vipi. Kwa hiyo ndo akamtafutaga huyo dada anaitwa Bena Erasmus ambaye yuko Belgium, akampa mpango kazi ambao naye alikuwa na mpango wa kuweza kuwa scout baadaye au manager. Akamwambia kuna mchezaji yupo mzuri, msimamie huyu mtoe Tanzania. Kwa hiyo ndo kaanza hapo kufanya naye kazi pamoja, naye alikuwa yupo kama mshauri wangu wa muda wote. Yaani muda wote nikihitaji ushauri, kuna kitu naona kipo sawa, nitampigia simu Samatta, tutakaa chini atanieleza, nitaongea naye, atanishauri kila kitu. Kwa hiyo ni mshauri wangu mkubwa, ni mtu wangu sana wa karibu.
Samatta akamwambia wewe sinya hapo, runyasi hapo uhakika.
Yeah, kwa opportunity akaniambia wewe nenda kasaini hapo kwa wanalunyasi hapo watumikie.
Mwisho kabisa tumsikilize mratibu wa kikosi chetu Abasi Suleiman Ali Vasco da Gama. Yeye amezungumza kwa nini Simba Sports Club imekuja hapa Ismailia Egypt kwa mara nyingine tena, lakini pia amezungumza vitu gani ambavyo Simba inanufaika navyo mara baada ya kufika hapa katika mji huu mzuri kabisa ambao eneo lipo kimya, mambo yanakwenda vizuri, maandalizi yanakwenda vizuri. Abasi Suleiman Ali yeye amezungumza vitu vingi vizuri kuhusiana na Simba Sports Club kuwepo hapa.
Tumekuja katika eneo ambalo kwetu sisi imekuwa kama ni nyumbani, ni eneo ambalo tumelizoea kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo hapana changamoto zozote, kwa sababu kama unavyofahamu kwenye Preseason ni kipindi cha kufanya mazoezi muda mrefu, na kwenye mazoezi vinahitajika vile vitu vyote vya msingi ambavyo mwalimu anavitaka, kwa maana technical bench vipatikane kwa wakati, kwa maana viwanja vizuri vyenye ubora wa kuweza kufanya mazoezi, lakini kuna session za kufanya gym, lakini kuna session za therapy kwa maana swimming pool, lakini pia ice bath na vitu kama hivyo, kuhakikisha vitu vyote vimepatikana, kwa sababu hivyo ni vitu vya muhimu sana, kwa sababu kipindi hiki ni kipindi ambacho wachezaji wanafanya mazoezi magumu sana na wanafanya mazoezi kwa muda mwingi na muda mrefu, kwa sababu kama unavyofahamu kila siku tunakuwa session mbili. Kuna session ya asubuhi gym na kuna session ya uwanjani, lakini kuna siku zingine kuna session zote mbili uwanjani, asubuhi uwanjani na jioni uwanjani. Na muda wa kupumzika unakuwa ni mfupi hapa, kwa sababu bado kuna vikao vya wachezaji kufanya zile correction ya yale mwalimu anataka. Kwa hiyo tunahitaji kupumzisha mwili kwa kitaalamu zaidi. Kwa hiyo therapy zinahitajika kwa maana ice bath, recovery, lakini sometimes recovery za kwenye swimming pool na recovery za kwenye sauna na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo kwenye kipindi hichi, ili kuhakikisha unawapata wachezaji katika msimu unapoanza wakiwa wako salama, unahitaji hivyo vitu vyote kuvipata kwa wakati hakika, kwa sababu haiwezekani ukawa unawapa tu wachezaji mazoezi magumu, muda wa kupumzika haupo, recovery ya kutosha haipo. Kwa hiyo hapa ni sehemu nzuri ambayo inapatikana, lakini sio hilo tu, ni muda wa kujiandaa. Kwa hiyo muda ambao unahitaji mechi mzuri na ngumu za kujipima, kuhakikisha wakati tunaenda kuanza msimu technical bench wapate kile kitu ambacho kiko kimekamilika. Kwa hiyo pia na upande huo kwa hapa Egypt inaweza tukasema mzuri, kwa sababu unapata mechi nyingi za kujipima nguvu, tena mechi hizo nyingi ni international. Kwa hiyo muda utapofika kucheza mechi, tayari kuna baadhi ya mechi tushaziandaa, tuna hakika kwamba kuna baadhi ya timu zinatoka Saudi Arabia, zingine zimetoka Iran na zingine zimetoka sehemu nyingi, wamekuja kuweka kambi na kama sisi hapa. Kwa hiyo muda huu utapofika tayari tuna hakika kwamba tutapata mechi mzuri na zitakuwa ni kipimo kizuri sisi kwetu kuelekea tunapoanza msimu.
Vipi hali ya hewa hapa inafanana na nyumbani?
Hali ya hewa hapa ni tofauti, sio tofauti sana na nyumbani, lakini kipindi hichi hapa ni joto kali, nyumbani kwa sababu kuna ubaridi ubaridi, lakini sasa kwa sababu muda mwingi kwetu kunakuwa na hali ya joto, sisi hali ya hewa ya hapa ni mzuri kwetu na inakuwa ni rahisi wachezaji kuadapt kwa sababu haina tofauti sana na hali ambayo tunakutana nayo nyumbani kwa kipindi kirefu.
Kwa wachezaji ambao wamefika hapa tayari wote wameshakamilika kwenye eneo lako, kuna wengine tuwategemee utawapokea siku kadhaa mbele?
Kwa kiasi kikubwa naweza kusema 90% ya wachezaji wamekamilika, ila kuna baadhi wa wachezaji wachache ambao Mambo mawili matatu hajakaa sawa, nategemea kuwapokea siku za karibuni. Lakini pia kama unafahamu tuna wachezaji wengine ambao wako national team ya Taifa Stars Tanzania, kwa maana hiyo wapo kwenye mashindano ya CHAN. Wao tuna expect kuwapata mwishoni kabisa, kwa sababu tunaamini kama sio kulichukua kombe lile basi kucheza Afrika hatua ya finali. Kwa hiyo kimsingi hesabu zetu kwa wale ni ndogo sana kuwapata, kwa sababu tuna timu nzuri sisi kwenye CHAN na tunaamini kabisa kwamba timu yetu inakwenda kuwa mabingwa, basi kama sio kuwa mabingwa anaenda kutolewa kwenye finali. Kwa uwezekano wa kuwapata wale wachezaji karibu 7 ambao wako national team ni mgumu sana. Mgumu. Najua unataka kuuliza swali, usiniulize, nimesema wachezaji 7 wako national team Tanzania. Usitaki kujua kina nani. Sawa, lakini wewe jua tu kwamba wachezaji wetu 7 wako pale.
Mbona umeniwahi sasa swali lako?
Sawa.
Wachezaji 7 wako Taifa Stars.
Wachezaji wetu 7 wako Taifa Stars wako pale. Kwa hiyo kuwapata tunakuwa ni gumu, kwa sababu ugumu mzuri wa timu tuliokuwa nayo na matarajio kwamba tutacheza finali, na kama sio finali basi tutatolewa kwenye finali sisi. Iwe kuchukua kombe basi au kutolewa kwenye finali. Kwa hiyo uwezekano wa kuwapata wale kwa mgumu, lakini naamini kwa utaalamu waliokuwa nao kocha Fadlu pamoja na benchi nyingine wataandaa programu nyingine mzuri ambayo itaendana nao, kwa sababu tunafahamu wako kwenye mashindano na wanaendelea, walikuwa kwenye mazoezi muda mrefu kwa sababu hawakupata muda wa kupumzika. Kwa hiyo tunaamini watakapokuja tutakuwa na vitu vichache tu vya kuongezea ili fitness ile level yao iendane na ya wenzao hapa.
Mara baada ya kutoka kumsikia Abasi Suleiman Ali, nadhani utakuwa umeenjoy na kufurahi katika kipindi chako bora kabisa cha Simba TV ndani ya juma hili. Kipindi hiki au kipindi cha Simba TV ndani ya juma hili kimeandaliwa hapa hapa Ismailia, Egypt, kwenye kambi ya Simba Sports Club. Kiujumla mambo yanakwenda vizuri na maandalizi yanakwenda vizuri kuhakikisha Simba Sports Club inafanya vizuri msimu ujao katika mashindano yote ambayo tutashiriki. Lengo mama ni kutoa ubingwa wa kila kombe ambalo sisi Simba Sports Club tutakuwepo katika kombe hilo. Kama ambavyo tumetoka kumsikia kocha mkuu Fadlu Davids amezungumza vizuri kabisa eneo la kiufundi na matarajio ya Simba Sports Club ndani ya msimu mpya ambao utaanza hivi karibuni. Mimi ni Tobias Sebastian, nadhani utakuwa umeenjoy na kufurahi kipindi chako bora kabisa Simba TV. Usiache kuangalia na kufuatilia mitandao ya kijamii, lakini pia usiache kuangalia na kufuatilia Simba TV katika juma lijalo. Bye.